Kama hatutakuwa na chombo makini kinachosimama katika nafasi yake katika jambo hili, deni hii habari yote tunazungumza hapa itakuwa ni mzaha. Kwa hiyo mimi nafikiri maelekezo yametolewa na Mheshimiwa Waziri, kwa sababu yeye ndiye anasema, lakini tupate, kwa sababu tunataka watu wanapoondoka hapa watasaini mkataba hapa, an unconditional memorandum of understanding itakayosainiwa hapa ili tusaidie katika swala la follow up. Hatutabaki hivi hivi kama tulivyokuwa. Kwa hiyo mimi nasema tunaitaka hiyo document tusaini hapa, ili sisi tutakapokuwa tunapima matokeo ya jambo hili tuwe na kitu cha kushika mkononi. Hicho ndicho tunatafuta hapa. Kwa hiyo meneja wa mkoa usimame, you must be seen to be on top of business. Kabisa, lazima tukubaliane hapa na wale wengine ambao ni related katika jambo hili. Ninyi mnaona wenzetu wanakuja hapa wana inject a lot of seriousness katika jambo hili, alafu tunataka kubaki hivi hivi, and then tukitoka hapa tunauliza, kwa mfano wakurugenzi watendaji walipewa nakala za hiyo memorandum of understanding ambayo nazungumza hapa. Namuuliza katibu tawala, ananiambia watu wameziacha maofisini kwao, hawakuja nazo. Nikasema tupate basi hao walioko hapa jirani watupatie tuende tukarudishe ili tuweze kujaza. Now I'm saying I, Aggrey Deaisile Joshua Mwanri, the regional commissioner for Tabora, do hereby order every district executive director atuletee nakala hapa. Haipatikani hapa hizo nakala kwa ajili ya kujaza hapa memorandum of understanding and unconditional one, hawana kazi. Ndivyo itakavyokuwa. Nataka hizo nakala zije hapa, tuzipate hapa tusaini. Na SIDO sasa wewe kuambie kwamba unasaini mkataba huu na hao wanaohusika, na tuzipate hizo nakala.